Bibie Zari the Boss Lady ameweza kumpongeza kijana wake Pinto kwa hatua kubwa na nzuri aliyoweza kufikia, ukilinganisha pia vile vile umri wa Pinto na yeye Zari the Boss Lady anakwambia ni jambo zuri kwa kile ambacho ameweza kukifanya kijana wake. Kwa hivyo anakwambia umri wa Pinto ni haki yake na wala hawezi kushangaa jambo lolote lile. Yeye ni kijana wake na hivyo amemruhusu kwamba ila tu asifanye mambo ambayo hayaeleweki. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Pinto ameweza kumtambulisha mpenzi wake kwa mama yake, na kama ambavyo unajua Zari namna ambavyo ameweza kuwalea vijana wake, amewalea kwa namna yake, lakini pia vile vile amekuwa akiwapa uhuru wa kutosha sana. Hivyo mambo ambayo ameweza kuyafanya Pinto ni kuweza kumtambulisha mpenzi wake huyo, na hivyo bibie Zari the Boss Lady amezungumza na kusema kwamba hatimaye sasa anaona kile ambacho amekuwa akikiomba siku zote, na pia vile vile anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba amekuza na tokea baba yao ameweza kutoweka duniani, na hivyo anakwambia amekuwa akipitia changamoto mbalimbali, lakini kubwa kuliko anakwambia vijana wake siku zinavyozidi kwenda na ndivyo ambavyo umri unazidi kusonga, na anakwambia ni jambo kubwa na zuri kweli kweli. Hebu nikukumbushe tu kwamba kijana mwingine wa Zari, kwa maana kwamba mtoto wa pili, aliwahi kukutana na kashfa ya masuala mazima ya mahusiano ya jinsia moja, na hivyo jambo hili liliweza kumletea kashikashi kubwa sana, na hivyo Zari akawa amezungumza kwa namna moja ama nyingine, akasema kwamba kitu hicho yeye hakuwahi kuona vijana wake, kwamba hata tabia, kwa sababu yeye kama mama amekuwa akiishi nao siku zote na amekuwa akiona mambo mengi zaidi, lakini akasema kwamba hicho kitu hahisi, ila kijana wake alizungumza hivyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili tu aweze kupata fame, kwa maana ya kuweza kujiongezea wafuasi katika hususan akaunti yake ya Instagram, na hivyo kwa namna moja ama nyingine kijana yule kweli alitrendi mtandaoni. Lakini Pinto sasa tumeweza kuona tokea safari yake, alienda chuo amemaliza, na mama aliporudi mama yake akamkabidhi ofisi. Kama ambavyo unatambua Zari anamiliki college huko nchini Afrika ya Kusini, Pretoria, na baada ya hapo kijana wake huyo ameweza kumtambulisha sasa mpenzi wake rasmi kwa mama yake, na ni jambo kubwa kweli kweli. Of course Zari amefurahishwa sana na jambo ambalo ameweza kulifanya kijana wake, na anakwambia ni hatua kubwa. Kwa hivyo anakwambia muda ukifika na kama kijana wake atazungumza na kusema kwamba anahitaji kuoa kwa muda gani, basi yeye kama mama atalisimamia jambo hilo kwa ukaribu, lakini pia vile vile kwa ukubwa wa hali ya juu. Ikumbukwe Zari siku zote amekuwa akizungumza na kusema kwamba watoto wake ndio richest kid in Pretoria. Sasa hapo ndipo ambapo utajua kwamba Zari amedhamiria kweli kuweza kuleta baraa katika siku, au endapo kijana wake atasema kwamba anataka kuoa, basi Zari atafanya maandalizi, lakini pia vile vile harusi yao itakuwa si kitoto. Nini maoni yako kwa upande wako? Ungekuwa wewe ndio mzazi, basi jambo hili ungelichukuliaje? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV.